Tumemsikiliza Pastor Mushi ambaye ni mchungaji ama askofu wa kanisa la Power of Christ hapa Segerea. Na baada ya hapa tutamkaribisha Mwalimu Ndacha, niye ataenda kuweka ujuzi kulingana na kile ambacho tunakiamini kwa upande wetu sisi kuhusu Mungu. Labda tu kwa wale ambao wanatufuatilia, sababu nimeona kwenye comment watu wanasema mambo haya yanakuwaje? Lakini Wakristo kwa sababu tujazoeshwa kujadili mambo kama haya ya kiimani, tumetunzwa na kukuzwa katika hofu ya wachungaji na maskofu kwamba kuna mambo fulani hatupaswi kuhoji. Lakini kanisa la mitume walikuwa wanafanya mahojiano ya kiimani. Hebu tu msomaji, hebu nisomee Matendo 17 mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Na kama kanisa la Mungu lingekuwa lina utaratibu wa kuhojiana, linafungua ukurasa wa kuhojiana, nafikiri tungekuwa tumekuwa katika Kristo vizuri. Hebu nisome andiko hilo.
Lakini Wayahudi wa Thesalonike walipopata habari ya kwamba neno la Mungu linahubiriwa na Paulo.
Unasoma sura ngapi?
17:13.
17 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Matendo.
Wakisha kupita kati ya Amfipolia na Apolonia, wakafika Thesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi.
Ehe.
Na Paulo, kama ilivyokuwa desturi yake, akaingia mle walimu wakahojiana nao kwa maneno ya maandiko sabato ya tatu.
Sabato tatu. Kwa maana Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia katika masinagogi wakaujiana na wale waumini wengine ama viongozi wa dini kwa maneno ya maandiko.
Sabato tatu yake.
Si maneno ya nini? Ya maandiko. Kwa hiyo ilikuwa ni desturi ya Mtume Paulo. Lakini hii desturi leo nafikiri pastor haiko. Ukidiscuss kidogo nasema umekufuru, kuna mambo fulani upaswi kuyahoji. Unaona? Hebu nipe tu na Matendo sura ile ya 6, nipe mstari ule wa 8. Tutaona hapo kuna mtu mmoja anaitwa Stefano, ni shemasi. Ni shemasi tu, ingawa leo mashemasi wa leo ni kwa ajili tu ya kuokota sadaka na kuangalia angalia watu tu wameanguka na kuwanyanyua, lakini kumbe hata shemasi ndani ya kanisa la Mungu anapaswa kufanya kazi ya Mungu ya kuhubiri. Soma andiko hiyo.
Na Stefano akijaa neema na uwezo,
Na Stefano akijaa neema na uwezo.
alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
Endelea.
Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na wa Iskandaria na wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye.
Asante. Kwa maana masinagogi ambayo inaitwa masinagogi ya Maula wakamuinukia nani? Stefano. Wakafanya mahojiano ya kiimani. Ingawa jamaa walizidiwa kwa hoja ya kuokota mawe, wakampeleka barazani wakamuua. Kwa sisi hapa leo tumekutana na Pastor Mushi kwa ajili ya kufanya mahojiano. Na bila shaka tumemsikiliza, tunaendana kwa asilimia kadha wa kadha katika imani ambayo tuko nayo. Sasa ni machache tu ambayo tumepishana, ambayo Mwalimu Ndacha atakuja hapa atabainisha na kueleza, na naamini katika mjadala huu tutapata msingi au mwanzo mpya. Kwa hiyo pia niwaombe hata wachungaji wengine, hasa wachungaji wa Kisabato ambao kazi yao wanakaa kando na kutoa maneno tu, waje katika mambo kama haya tuhojiane kwa maneno ya maandiko. Ingawa jana alikuja Pastor Makole, Emmanuel Makole, tukahojiana naye na tumepanga mjadala mwingine mkubwa Pastor wa Kisabato. Mungu ambariki sana kwa kujiamini. Hivyo sasa nichukue fursa hii kwa wale ambao mnatamani ama mnataka kujifunza, iwe ni mtu binafsi ama ni wachungaji au kadhalika, namba za simu ziko hapo, na tukahojiana katika mambo ya msingi. Baada ya kusema hayo, nimsimamishe Mwalimu Ndacha aje aweze kujenga msingi wa kile ambacho tunakiamini. Mungu na wabariki.
Siku ile alipowaumba. Kwa hiyo akawaita jina lao Adamu, kwa maana wote wawili waliitwa jina Adamu. Kwa hiyo hapo ukamilifu wa Mungu katika uumbaji umekamilika, na kwa sababu hiyo tunataka kuipata asili ya Kristo kutoka kwa Mungu Baba, ambaye kwetu tunaamini kwamba ni Roho. Tunaamini kwamba ni Roho, Mungu ni Roho, tunaamini hivyo. Kwa hiyo tunaipata asili yake kwa namna ambavyo Hawa alitoka kutoka kwa Adamu, si tunaamini ya kwamba Kristo ametoka kwa Mungu au ametoka ndani ya Mungu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo umilele au uungu wa Kristo unatokea hapo. Tokea maandiko hayo tunapata asili ya Kristo ilivyo. Na kwa sababu hiyo tunaamini ya kwamba katika nyakati za Yesu akiwa katika mwili alinyenyekea. Yako maandiko mengi sana anayetuonyesha akiomba. Kuna maandiko mengi sana anayetuonyesha ya kwamba akisema anatii mapenzi ya baba yake na kadhalika. Hayo yanatuonyesha ya kwamba Yesu alinyenyekea si kwa sababu yeye alikuwa si Mungu, Bali ni kwa sababu yeye alivaa mwili wa kibinadamu akawa hapa duniani kama mwanadamu. Lakini hata katika hali ya mamlaka Hawa alipaswa kunyenyekea kwa Adamu, kunyenyekea kwa Adamu, maana Adamu alikuwa ni kichwa kama maandiko yanavyosema. Na ndoa kwetu ni kielelezo cha uhusiano wa Kristo na Mungu katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11 mstari wa 3.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Na kadhalika tunaposoma Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 28, 15:28.
Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake
Naye mwana atatiishwa chini yake yeye aliyemtishia vitu vyote, ili Mungu awe yote katika wote.
yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote.
Na kwa nini tunasema ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye Baba wa Yesu Kristo? Tunafungua katika maandiko ya kitabu cha Luka sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 30.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hili?
Itakuwaje neno hili?
Maana sijui mume.
Maana sijui mume.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu itakufunika kama kivuli.
Kwa sababu hiyo, hicho kinachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Na kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo kwetu sisi hapa Roho Mtakatifu ndiye Baba wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kila mahali ambako Yesu alitamka neno Baba alimaanisha Roho Mtakatifu. Sasa uandishi umetofautiana sana kwa namna ambavyo waandishi walivyoandika, kila mmoja katika uelewa wa namna fulani. Maandiko haya yameandikwa kwenye karne ya kwanza na huenda kuna mambo mengi yaliyobadilika hapa katikati, lakini namna ya uandishi, kwa mfano Yohana namna alivyoandika, kama usiposoma kwa makini Injili ya Yohana au kitabu cha Yohana, unaweza usielewe kabisa anachokimaanisha, lakini inafaa neema ya Mungu, uwe na neema ya Mungu ili uweze kujua kile ambacho alikuwa anakimaanisha. Kwa hiyo hapa tunaona Roho Mtakatifu akitajwa hapa, na katika kitabu cha Mathayo, Biblia inaeleza ya kwamba Roho Mtakatifu aliposhuka alisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye. Nafikiri katika sura ya 3 ya kitabu cha Mathayo Biblia inaeleza kwamba alipopanda kutoka majini, Roho Mtakatifu alishuka na akasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye. Soma hilo andiko.
3:16. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Akapanda kutoka majini.
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Kwa hiyo sauti, Roho Mtakatifu alishuka na kuthibitisha ya kwamba huyu alikuwa ni mwanaye mpendwa wake anayependezwa naye. Lakini pia katika maandiko yote ya Biblia, dhambi kubwa kuliko dhambi nyingine zote ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Hakuna kosa kubwa katika Biblia juu ya mwingine yeyote isipokuwa Roho Mtakatifu, na hii ndio maana kwetu tunaamini ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye Mungu mkuu. Roho Mtakatifu ndiye Mungu mkuu, kwa maana ya kwamba makosa katika maandiko yanaweza kasamehewa. Kisoma katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 12, fungua hilo andiko.
12:28. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, Bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu huu wa sasa na katika ule ujao.
Kwa hiyo maandiko ya Biblia yanaeleza dhambi kubwa na isiyosameheka ni ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Mtu anayefanya kufuru juu ya Roho Mtakatifu, dhambi yake hiyo haitasameheka katika ulimwengu huu na katika ule ujao. Na katika maandiko hakuna mahali kokote kunakoeleza tofauti na jambo hilo. Yaani mkubwa katika Biblia na katika maandiko haya ambaye ukifanya kufuru juu yake dhambi hiyo haitaondoka ni Roho Mtakatifu, kwa maelezo ya Yesu mwenyewe kwamba ukitenda dhambi juu ya mwana wa damu utasamehewa, lakini anayefanya dhambi juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa kabisa. Ndivyo maandiko yanavyoeleza, na kitabu cha Ibrania inasema hivyo. Fungua kitabu cha Ibrania, soma hilo andiko 6:4 wa Ibrania.
6:4. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri.
Kwa dhahiri.
Maana nchi inaonyeshea mvua ionyeshea mara kwa mara
Inatosha, kwa maana ya kwamba wako wale wanayefanya dhambi juu ya Roho Mtakatifu kwa mujibu wa maandiko ya Waebrania, hiyo dhambi haitaondoka kabisa. Na Biblia inasema pia kufanya dhambi kwa kusudi katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 26.
Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kwa wala wao wapingao. Mtu aliyedharau sheria ya Musa kufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu.
Ndio.
Mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema.
Iliyo kubwa zaidi Na kumfanyia jeuri Roho wa neema. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa neema. Kwa hiyo ukimfanyia jeuri Roho wa neema, hiyo dhambi haiwezi kuondoka kabisa kwa mujibu wa maandiko. Kwa hiyo kwa Biblia tunamuona Roho Mtakatifu akiwa yeye ndiye kila kitu na yeye ndiye Mungu Baba wa Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo kila mahali ambako Yesu alitamka neno Baba alimaanisha Roho Mtakatifu. Ndiyo fundisho la kanisa hili. Kwa hiyo kwa kufundisha hivyo tunaamini juu ya Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, na kwa sababu hiyo tumeupata ukombozi kutoka kwake, na mafundisho yetu yanaamini ya kwamba kila mahali unaposikia neno Roho wa Mungu au Roho wa Kristo, huyo Roho Mtakatifu pia anaitwa Roho wa Kristo. Yesu anasema hata nena kwa shauri lake mwenyewe, bali atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na Yesu alitoa ahadi akasema ya kwamba mtu yote anayeniamini mimi na Baba tutakuja tutakaa ndani yake. Kwa hiyo kama neno linasema kwamba mimi na Baba tutakaa ndani yake, tunamaanisha tulipopokea Roho Mtakatifu, Baba anakaa ndani yetu. Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 14, some mstari wa 6 na kuendelea.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu?
Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu?
Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake.
Kwa shauri langu, Kwa hiyo imani yetu inaamini juu ya Baba kwa maana hiyo. Sasa wakati mwingine mahali ambako watu wengi ambao tunajifunza pamoja nao wanakopata tatizo ni pale ambako Yesu alisema kwamba nitawaletea msaidizi mwingine, ambapo hilo neno nitaka niliseme kwa kifupi, ili tusiwe na maswali mengine baadaye. Mbona Yesu alisema nitawaletea msaidizi mwingine? Huyo Roho ni msaidizi. Watu wanaposikia kwamba Roho ni msaidizi wanafikiria kwamba ni msaidizi kama houseboy, kama mtu anayesaidia kazi za nyumbani. Lakini Biblia inaeleza nini juu ya msaidizi? Ni nani katika Biblia?
Fungua kitabu cha Zaburi. Fungua kitabu cha Zaburi ya 118 mstari wa 7. Zaburi ya 118 mstari wa 7. Tunaangalia kipengele au neno lalosema msaidizi. Yesu alipozungumza neno msaidizi alimaanisha nini? Alikuwa na maana ya kibibilia, hakuwa na maana ya msaidizi kwa maana ni kama mtu anayemsaidia yeye kazi. Alikuwa na maana ya kibibilia. Msaidizi katika Biblia inasemaje?
Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu.
Bwana yuko upande wangu, Msaidizi wangu. Kwa hiyo hapa Biblia inaeleza kwamba Bwana ndiye msaidizi kwa Biblia. Bwana ndiye msaidizi. Zaburi ya 54 mstari wa 4. Zaburi ya 54 mstari wa 4.
Tazama, Mungu ndiye anayenisaidia.
Tazama, Mungu ndiye anayenisaidia.
Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu.
Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Kwa hiyo Bwana ndiye aliitwa msaidizi katika kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10. Isaya 41 mstari wa 10.
Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika.
Nitakutia nguvu, nitakusaidia. Huyu anayesema maneno hayo ni Bwana. Maliza na kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 6. Waebrania 13:6. Kwa hiyo Yesu anapotamka neno msaidizi hana maana ni nafsi ya tatu. Hana maana hiyo. Hana maana kwamba ni nafsi ya tatu.
Hata utathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini?
Mwanadamu atanitenda nini? Bwana ndiye anisaidiaye. Kwa hiyo msaidizi tunayemzungumza hapa kwa tafsiri ya kibiblia inazungumza Bwana ndiye msaidizi. Kwa lugha nyingine, Yesu aliposema ya kwamba analeta msaidizi mwingine, alimaanisha ya kwamba Kristo atamleta Baba au Mungu atakuja kwetu. Roho wa Mungu ni Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika Mathayo nataka nisome kitu ambacho tunakiita itifaki ya Biblia. Nataka tusome andiko moja tu kwenye lugha hiyo, itifaki ya Biblia. Tunafahamu Yesu alisema ya kwamba Yohana alikuwa ni mkuu kuliko manabii wengine wote. Miongoni mwa hao waliozaliwa na mwanamke hakuna aliye mkuu kuliko Yohana. Kwa nini Yohana alikuwa ni mkubwa kuliko wote? Kusudi la uandishi wa Biblia tangu kitabu cha Mwanzo mpaka mwisho wa kitabu cha Ufunuo inazungumza habari ya anguko la dhambi ya mwanadamu na ukombozi wake. Ndio kusudi. Na kama ya kusudi, manabii wengine wote walitumwa katika nyakati nyingine, lakini huyu aliyemleta Kristo au aliyeandaa njia ya Bwana aliitwa Yohana. Ndio sababu akawa ni mkuu kuliko wengine wote. Sasa tunaangalia katika kile tunachokiita itifaki ya kiroho, Mathayo sura ya 21 mstari wa 33 mpaka 42.
Sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akaizungushia ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake.
Ndio.
Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu akampiga na huyu akamuua na huyu akampiga kwa mawe.
Ndio.
Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatendea vile vile.
Ndio.
Mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema,
Sasa mwishowe baada ya manabii wengi kuuawa, mwishowe akamtuma mwanawe kwa akisema,
watamstahi mwanangu.
watamstahi mwanangu.
Lakini wale wakulima walipomwona
Wale wakulima walipomwona yule mwana wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue tuutoe urithi wake.
yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue, tuutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua.
Wakamkamata, wakamuua.
Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu,
Sasa Biblia inasema atakapokuja yule bwana wa shamba atawatendaje watumwa hao? Kwa hiyo huyu ambaye ametajwa kwamba ni mwanawe ambaye alikamatwa na akauawa, tunajua ni Kristo. Baada ya Kristo anasema atakapokuja bwana wa shamba. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba Yohana asingeweza kumleta Roho Mtakatifu katikati ya watu kwa sababu dhambi ya watu ilikuwepo. Kristo alikuja akafanya kazi ya kuondoa dhambi na kutakasa watu ili Roho Mtakatifu aweze kuingia ndani yao. Na huo ndio ufalme wa Mungu ambao Yesu alisema utakaa ndani yenu. Ufalme wa Mungu hautakuwa kule wala kule, bali ufalme wa Mungu utakaa ndani yenu. Hicho ndicho ambacho Yesu aliwafundisha wanafunzi wake akiwaambia kwa habari ya kusali, akamwambia mkiomba semeni Baba yetu uliye mbinguni, Ufalme wako uje. Kwa hiyo alikuwa anazungumzia habari ya majira ya kuja kwa Roho katika maisha yetu, na isingeliwezekana aje kabla ya Kristo hajatukuzwa kulingana na maandiko ya Yohana. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba si tu kwamba Yesu alimnena Roho Mtakatifu kwamba ni mkubwa na kuliko yeye, lakini Roho Mtakatifu ndiye kila kitu katika, ndiye mwenye mamlaka katika Biblia yote. Na tunaposoma Biblia tunaona jina Baba ni jina ambalo Yesu amekuwa analitumia, jina la mahusiano kati ya yeye na baba yake. Lakini jina Baba alitumiki kama jina official la Mungu kwamba ndio jina lake anaitwa Baba. Hapana, wala jina Mungu ni jina la nafasi, si kwamba unaposema neno Mungu unatamka ni official kwamba ni mtu fulani unamtamka. Hapana. Ndio maana Musa aliuliza akasema kwamba wewe Mungu jina lako nani? Katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 nafikiri mstari wa 24, Musa anauliza Mungu jina lako nani? Kwa maana Mungu peke yake, neno Mungu au Elohimu halina maana ya kwamba ndio jina lake. Na soma Biblia pale Mungu alimjibu akimwambia kwamba yeye ni Yawe, au kwa maana ya kwamba mimi niko ambaye niko. Kwa hiyo imani yetu inaamini hivyo, na tuna sababu nyingi za kutokuamini juu ya utatu. Ningetaka kuzieleza, ni sababu nyingi sana. Utatu si imani ya Biblia kabisa, ni imani ya kipagani, na watu wote wanaishi katika utatu wakafa katika utatu wamepotea, wote wataenda jehanamu ya moto kwa sababu hawamjui Mungu. Na tunaamini ya kwamba Mungu akitaka kukuokoa atakufunulia kweli. Mungu akitaka kukuokoa, hauendi mbinguni kwa sababu ya nia yako njema ya kwenda mbinguni. Unaenda mbinguni kwa sababu wewe ni mteule wa Mungu na Mungu amekusudia jambo hilo. Hakuna mtu anayeweza kukinyoosha kile ambacho Mungu amepotosha, wala kile ambacho Mungu amekinyoosha hakuna anayeweza kupotosha. Kwa hiyo jambo la kwanza, kabla hujaenda mbinguni, utakuwa umejua ukweli juu ya Mungu. Kama hujajua ukweli juu ya Mungu na ukafa katika kutokujua kweli juu ya Mungu, kwa maana unaendelea kuamini juu ya kuwepo kwa utatu, ambapo mimi naona makosa mengi sana hata katika mpangilio wa utatu mwenyewe, kwa maana ya Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kwamba Mungu Baba ni nafsi ya kwanza, Mungu Mwana nafsi ya pili, na Mungu Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu, wakati maandiko yanaeleza kwamba Yesu mwenyewe alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alafu huyo Roho Mtakatifu akawa watatu, na huyo ambaye yeye alisababisha azaliwe akawa wa pili. Sijui alimpita wapi katika sijui ni wapi alikompita, lakini basi labda hata katika mpangilio tu wa kawaida ya kibinadamu ungemtaja Roho Mtakatifu labda ni nafsi ya pili na huyo mwana sasa awe nafsi ya tatu, lakini sijui hao waliopanga walikuwa wanafikiria nini katika kule kupanga kwao. Na tuamini, tunajua hayo ni mafundisho ya kipagani, na tunajua zama tulizonazo ni zama za matengenezo ya kanisa. Kanisa limepotea katika ukengeufu na uovu uliotokana na Ukatoliki kwa miaka mingi. Kwa miaka mingi Ukatoliki umefundisha mafundisho ya kipagani, na hali ya kuwepo sanamu katika makanisa ya Kikatoliki na hali inayopelekea kuwepo kwa ibada za matambiko ndani ya kanisa Katoliki na ibada nyingine za mizimu, kwa maana ya wale watakatifu. Wale watakatifu wote wanaotajwa kwa Ukatoliki ni mizimu, ni ibada za mizimu, sala watakatifu mbalimbali ambao wanatajwa wakidhaniwa kwamba wana uwezo wa kuokoa na hata kutatua matatizo ya watu. Ile ni ibada ya mizimu, ni kuabudu mizimu, na hii imetokana na fundisho la utatu. Kama kusingelikuwa na fundisho la utatu, hakungekuwa na ujasiri wa kufanya ibada za kuabudu Bikira Maria, kuabudu watakatifu sio akina Yuda Tade na wengine wengi, kuabudu imani nyingine, kuabudu sanamu na vitu kama hivyo. Lakini fundisho la utatu limekuwa ndio sababu ya kuabudiwa kwa miungu mingi katika Roman Catholic, na kwetu tunaona hilo fundisho haliko sahihi. Kwa hiyo ningetaka nimalize mada yangu sasa. Nimeeleza kwa sehemu kwa kifupi sana, maana mafundisho ni mengi, nikaeleza kwa kifupi ili tuone nafasi ya Roho Mtakatifu katika Biblia. Nafikiri tumekwisha kuiona nafasi ya Roho Mtakatifu.
Tunaamini Mungu ni roho, na tunaweza tukafikiri kuhusiana na habari ya umbo. Tunajua roho inaweza ikachukua maumbo tofauti tofauti kulingana na matakwa ya Mungu anavyotaka. Roho ingeweza kuchukua maumbo tofauti kulingana na jinsi ambavyo Mungu mwenyewe anataka. Lakini kwa mujibu wa mafundisho yetu hatuna fundisho linalozungumzia habari ya umbo la Mungu au umbo fulani la Mungu mbali na roho yake. Na tuamini ya kwamba Mungu ametoa roho yake ikaenda kwa watu na tukapokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu au roho akakaa ndani yetu, alafu Mungu kule alikobaki akabaki pasina roho. Hatuamini jambo hilo. Lakini mimi nishukuru Mungu kwa kumalizia, nishukuru tu kwa haya ambayo tumeangalia kwa kifupi, ili kama kutakuwa na maswali tutajibu yale maswali. Lakini naamini kwamba kwa sehemu nimekutana na watu ambao tunaweza tukazungumza lugha moja, tukahubiri injili ya kweli. Injili hii ina gharama, lakini lazima tufundishe iliyo kweli, ya kwamba yawafaa watu watoke katika ile inayoitwa Utatu Mtakatifu. Maana hawa wote wa Protestanti na wengine ambao wanajidai wametoka Roma, lakini wakatoka na fundisho la utatu, au bado ni wa Roma, ni matawi ya Roma. Wasabato ni matawi ya Roma, na makanisa kama Anglikani na makanisa mengine yote na WTG na wengine, hao wanaoamini juu ya utatu ni matawi ya Roma. Maana utatu ndio msingi wa imani na ibada yenyewe. Kama wakiondoa utatu kwao, na ndio maana inakuwa ni ngumu, wanaishikilia kweli kweli, maana ndio inayoleta, ndio inayejenga misingi hasa wa ibada kule, kwa ndio ungamo la imani kule. Na kwa sababu hiyo si tunakataa hata kubatizwa kwetu, hatubatizi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunabatiza watu kwa jina la Yesu Kristo sawasawa na maagizo yaliyotolewa katika Biblia, na tuna ushahidi wa mitume walibatiza hivyo na wengine wengi walifanya hivyo. Sasa wengine huwa wanatumia andiko la kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 kuhusiana na habari ya kubatiza, kwamba Yesu alisema mkawabatize watu kwa jina la Baba na Roho Mtakatifu na Mwana na Roho Mtakatifu. Huwa anatumia andiko hilo. Lakini tunaangalia kwa haraka sana tuone historia ya Mathayo. Mathayo aliandika kitabu hicho mwaka gani? Mwaka 60 mpaka 65. Wakati huo miaka zaidi ya 27 Injili ilishaenea ulimwengu mzima na maelfu ya watu walikuwa wamebatizwa. Je, walibatizwaje? Kabla ya kusoma hilo andiko la Mathayo, hao Wakristo wote ambao walibatizwa hapo nyuma walikuwa wamebatizwaje? Ndio tunaenda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 27 28, 37 38.
Walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu.
Kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kutokea andiko hilo, ukisoma pia katika Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanzia mstari wa nafikiri mstari wa 20 wa 44 mpaka 48, utaona pia watu wanabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8, wanabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Watu wote waliobatizwa katika Biblia walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Lakini maandiko yanagonga msumari katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17, 3:17.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
Kwa hiyo tunaamriwa kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote
Kwa jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
kwa jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Na Wafilipi sura ile ya 2 mstari wa 11 anasema utukufu unamwendea Baba tunapolitumia jina la Yesu katika mambo yote. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tunawahubiri watu hivyo, tunawaombea watu hivyo, tunawaongoza sala ya kumpokea Kristo hivyo. Kwa hiyo hata kuwabatiza inatakiwa tuwabatize kwa jina la Yesu Kristo ili wawe wa Kristo, ili wawe wa Kristo.
Watu ambao hawakubatizwa kwa jina la Yesu Kristo hawawezi kuwa Wakristo. Hawawezi kuwa Wakristo. Lile andiko huwa linatafsiriwa vibaya, na nadhani ya kwamba wanaolisoma Mathayo aliwaandikia Wayahudi na alijua sababu za kuwaandikia Wayahudi. Aliandikia jamii alikuwa anaijua. Kwa hiyo wewe mtu wa mataifa unaposoma maandiko hayo kuna jambo ambalo unalisahau hapo, kwamba si wewe moja kwa moja direct uliopewa agizo lile. Wale waliopewa maagizo yale katika mlima walitoka pale, Roho Mtakatifu akashuka siku 10 baadaye na wakaanza kuwabatiza watu kwa jina la Yesu Kristo. Na kanisa la kwanza lilikuwa na nguvu kuliko kanisa lingine lolote, kuliko wakati mwingine wote wa kanisa. Kwa hiyo kama walikuwa wanafanya makosa, basi wasingelikuwa au tungekuwa na nguvu katika marekebisho ambayo yalitokea ya kuwabatiza watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, basi huenda tungekuwa na kanisa lenye nguvu kuliko kanisa la kwanza. Jambo lingine ni kuhusiana na habari ya Roho Mtakatifu. Tunafundisha awamu tatu za Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu, kwamba Roho Mtakatifu ni Roho ashuhudiaye, lakini Roho Mtakatifu ni Roho akae ndani, tunafanyika kuwa wana wa Mungu, lakini tunajazwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu na kumtumikia. Na hatuamini kwamba kunena kwa lugha ni Roho Mtakatifu, kwamba mtu yote anaweza kunena kwa lugha, hata mlevi, hata mapepo anaweza kunena kwa lugha. Kwa hiyo kuona mtu ananena kwa lugha kwamba huyu ni Roho Mtakatifu, kwetu hapana. Kwetu hatuamini juu ya jambo hilo. Isipokuwa Roho wa Mungu anaweza akaja juu ya mtu na anaanza kwa kushuhudia. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Yohana, ataushuhudia ulimwengu juu ya dhambi. Kwa hiyo ili uweze kufanya toba iliyo sahihi, unahitaji kushuhudiwa na Roho Mtakatifu ndani ya dhamiri yako uweze kufanya toba iliyo sahihi. Na baada ya hapo Roho Mtakatifu huingia ndani ya mtu, na yule mtu anazaliwa mara ya pili kwa Roho. Anazaliwa mara ya pili kwa Roho, na kwa sababu hiyo Biblia inasema tunaita Aba, yani Baba. Tunajisikia kuwa wana wa Mungu kwa sababu ya Roho wa Mungu anayekaa ndani yetu. Na tunapoingia katika majukumu ya kazi ya Mungu, tunajazwa Roho Mtakatifu, maana tunahitaji nguvu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Lakini mtapokea nguvu.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukisha kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, tuna uwezo wa kumtumikia Mungu, tuna uwezo wa kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu mapenzi ya Mungu hatuwezi kufanya katika hali ya udhaifu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uweza kutoka juu. Kwa hiyo nimezungumza mambo mengi, lakini kwa ufupi, ili kutambulisha kile tunachoamini juu ya Mungu na juu ya Biblia. Kama kutakuwa na maswali, basi nitayapokea hayo maswali, nitajibu kulingana na neema ya Mungu atakayonijalia. Mungu awabariki. Nimefika mwisho.
Barikiwa sana Pastor Mushi.
Amina.
Tupate hiyo, tumkaribishe Ndacha sasa.